Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, tena ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu. Bila shaka basi, leo niko na mgeni kutoka upande wa Jacaranda, Jacaranda pale bunge lao. Basi leo niko na internal security mwenye ambaye amesimamia security katika eneo lile la Jacaranda. Kumbuka kwamba Jacaranda ndio imesimamia mabunge zote Kenya mzima. Leo basi nimekuletea mwenye ambaye ako katika sekta ya internal security. Mpenzi mtazamaji, ningependa akajitambulishe kwa majina ili mkaweze kumjua. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Evans Onyango Kawala, kijana kutoka Homa Bay County, kijana wa kina Millie Odhiambo. Mimi ndo na present vijana kutoka huko mahali inaitwa Mfangano Island, Wasuba. Kwa sababu Wasuba ni watu wajulikani sana, lakini ni wa Kenya na tena ni Wajaluo. Sana na present of youth wa huko. Yeah.
Umesema kwamba kutoka upande wa Jacaranda pale, umetoka katika upande wa Jacaranda na wewe ndio umesimamia katika upande wa security pale. Je, huwa mlianzaje katika upande wa Jacaranda hadi mkafika mahali mmefika hivi sasa?
Kwanza nikirudi hapa nyuma kitambo, hapa nyuma wale kwanza mimi kama Evans, mimi kujipata Jacaranda ilikuwa fani sana. Kuna siku nilikuwa na watch tu kwa social media Jacaranda. Siku moja nikajiuliza Jacaranda inakuanga wapi? Nikaamua kujiuliza pale Jacaranda iko, nikaamua kufika mahali pale. Kufika pale Jacaranda ndio nikaona mtu mwenye anaitwa Moshi, nikaona Kimbikimbi, nikaona Okanga, lakini ilikuwa ngumu kufika pale kwa sababu pale kufika si mahali rahisi. Lakini nilikuwa siku moja nilikuwa nataka nijiunge na hiyo kikosi, kwa sababu mimi nilikuwa fan wa baba damu, lakini sikuwa nimepata watu wa kutembea sikuwa nimepata nafasi ya kutembea na group.
Ya kuingia pale.
Kwa naendanga peke yangu. Hata baba akienda kwa rally naenda peke yangu. Nilikuwa natembea peke yangu. Na ilisemekana kwa hizi rally hufai utembee peke yako, sababu kitu inaweza kukuta pale barabarani. Sasa lazima ujiunge na vijana wenzako. Sasa hata mimi nilikuanga na siku moja nitafute squad fulani nijiunge nayo. At least nikienda pale kwa rally nitambulike, nijulikane. Sasa kuna siku moja hii ya wakati wa maandamano wa mwezi wa tatu, maandamano ilianza. Nikasikia kama nimekutana na watu wa Jacaranda. Wakati baba gari yake ilikuwa inanyeshewa marisasi pale Kware. Mimi kufika pale nikaona watu wa Jacaranda. Nikauliza msichana mmoja anaitwa Irene, pia tunakuanga naye pale Jacaranda. Hii ndio Jacaranda? Kaniambia yeye. Nikapata former speaker John nani anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Majoni. Kaniambia ukitaka kuja bunge kuja Jacaranda. Siku ya maandamano venye iliisha, nikaenda nikajiunga na wale watu. Nikapata wako pale chini ya mti kabla ile mti haijakatwa. Nikapata siasa inapigwa pale, siasa ya maana. Nikasema hii lazima niingie hapa. Mimi sasa nilikuwa ule kijana nikikuja nasimama nyuma ya watu tu. Najua pale inakuanga imewekwa sako hivi.
Yeah.
Huwezi ingia pale ndani ya bunge. Bunge imeruhusiwa speaker na sergeant at arms peke yako wenye wanaweka security pale katikati. Nikajiuliza kwa moyo wangu, hata mimi siku moja nitakanyaga pale katikati. Nikasema ni Mungu tu na anajua. Kama ndiye ameleta hapa Jacaranda, siku moja nitaingia pale. Sasa kuna siku nilikuwa nakujanga nakuja, siogopi kukuja, nakuja nakuja nakuja. Siku moja Majoni wakati alikuwa speaker, akauliza, hii bunge naona iko na fujo sana, lakini nataka vijana wenye watanisaidia kazi ya kuweka peace kwa hii kiwanja katikati. Akasema nataka vijana watano. Na mimi venye nilikuwa na ile roho ya kupenda hii kazi, nilikuwa the first person kubeba mkono juu. Venye nilibeba mkono juu, watu Majoni akauliza, huyu kijana ako sawa? Akasema ako sawa. Mimi nikaingia pale, nikaulizwa majina, nikasema pale natoka. Nikaingia pale nikapatiwa kazi. Lakini kwa wale vijana tano tulikuwa tumechaguliwa, mimi ndio nilikuwa the best kwa wenye wanafanya kazi. Nilifanya kazi venye inatakikana. Nilikuwa watu wakileta fujo nawaambia order. Najaribu mwenye anachukua, unajua pale kwa bunge tumeruhusiwa peke yako mwenye ameregister peke yake ndo anafaa achukue video pale. Na tumeruhusia, tumepatia ruhusa Except mtu wa media anafaa achukue pale video.
Mhm. Aha.
Kama wewe ni mtu amekuja pale kuchukua video, tuwezi kuruhusu kuchukua pale video, kwa sababu kuna watu wanatumwa wakuje wachukue video na waende waseme huyu ndio Moshi, huyu ndio Kimbikimbi na huyu ndio Nuru Okanga.
Mhm.
Na tuwezi kubali watu wetu wakishikwa, kwa sababu watu wetu saa zingine wanashikwa, wanaenda wanateswa huko, wanaambiwa waachane na hiyo mambo ya maandamano ama waachane na mambo ya bunge, kwa sababu ile bunge linakosoa serikali ya William Samoei Ruto.
Mhm. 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 Mhm.
Hey.
Mhm.
Kama baba hajakosoa, sisi ndo tunatangulia kukosoa.
Yeah.
Hey, baba kama amenyamaza, sisi ndo tunakosoa. Kwa sababu baba sisi anatuchapa vita.
Mhm.
Yaani nani? William Samoei Ruto anatuchapa vita.
Mhm.
Sasa mimi venye nilifanya hiyo kazi, wakati majioni alikuwa anatolewa
Mhm.
tena, nikakuja nikachaguliwa na spika mwenye sasa tuko naye anaitwa Mchukua Bunduki.
Mhm.
Akakuja akaniambia, kijana, kijana, naona unafanya kazi mzuri na nataka nikuwe urudie kufanya hii kazi.
Mhm.
Na mimi nikapenda ile kazi na naichapa venye natakikana.
Mhm. Na je, hawa wenye mlichaguliwa mkiwa watano bado wako ama waliacha hiyo kazi?
Wako tu ndani ya bunge lakini wafanyangi kazi, lakini mimi ndo nimebaki pale.
Mhm.
Hey.
Na je, nilisikia kwamba pale katika Jacaranda patron wenyu sijui nilisikia kwamba ni Babu Owino ama ni Tim Wanyonyi ama ni Raila. Kufikia sasa hatujajua kamili kwamba huwa nani anawafadhili wakati ambapo mnaendelea na siasa zenyu pale Jacaranda.
Ukweli wa Mungu, mimi nikirudi kwa mwenye anatusaidia pale saa zingine, Babu Owino ndiye atulipi.
Mhm. Mhm.
Lakini Babu Owino akishikia mimi Evans kama kijana kutoka Suba nimeshikwa, Babu Owino atafika pale mahali pale ajue shida gani kwa sababu ameshika Evans.
Mhm. Mhm. Aha.
Babu Owino anakuja anatushughulikia, anatutoa, anatusaidia.
Mhm.
Babu peke yake anatusaidia pale, kwa sababu Babu ndiye ametusaidia hata maandamano napata kuna wakati tulikuwa tumeshikwa watu kama 17.
Mhm. Mhm.
Babu ndiye alitoa pesa kwa mfuko tukatolewa. Kwa sababu wewe mtu wa bunge kushikwa pale ni mateso na viboko kichapo, kwambia wachana ile mambo ya bunge.
Mhm. Mhm.
Sasa Babu ni mtu mwenyewe tu ndio anajitokeza kutusaidia kama vijana wa Jacaranda, lakini wao wengine unapata watusaidie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hey, sasa mimi naona mtu mwenye ametosha kukua gavana Nairobi hii ni Babu Owino peke yake, kwa sababu ndiye ndo anajua vijana wa Jacaranda shida yenye tunapitia, na tungekuwa na waheshimiwa kama Babu Owino, Jacaranda tungekuwa mbele.
Mhm. Babu. Mhm. Mhm. Mhm.
Hey, kwa sababu Babu Owino ni mtu mmoja na watu wa Jacaranda tuko wengi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wenye tumeregister tuko watu around 450.
Mhm.
Na Babu Owino pia kuna majukumu yake. Na unajua Babu ni mtu pia tu ni mbunge, si gavana.
Mhm. Mhm.
So unaona tu ile kiti ya ubunge si kiti kubwa sana kama ya ugavana.
Yeah.
Sasa tuweze mpatie majukumu mingi.
Mhm.
Kwa sababu tuko wengi.
Okay, kama wewe waziri wa usalama katika eneo lile la bunge la Jacaranda, huwa mko na watu katika, kuna wenye wako kwa serikali na kuna wenye wako katika Azimio, ama ni watu wa Azimio peke yake wako katika eneo lile?
Asante sana kwa hiyo swali.
Mhm.
Pale Jacaranda tumeruhusiwa kila mtu anaweza ongea kama ni mtu wa Azimio, mtu wa Yuda.
Mhm. Mhm.
Lakini kitu tujaruhusu pale kuongea kwa Jacaranda, kwa bunge la Jacaranda, kutusi Raila Odinga ama kutusi Babu Owino.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tafadhali utusi wale wote, lakini tuwachie Babu Owino na tuwachie Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyo ndio bado baba yetu.
Mhm. Mhm.
Hey.
Kwa hivyo pale mtu anaweza tusi Ruto lakini asitusi Raila Amolo Odinga.
Raila situsi.
Aha.
Hiyo kitusi Raila Odinga, hiyo ni kama umetupa mawe kwa polisi.
Mm. Kuna wakati fulani niliona pale vijana wanaojiita kama watetezi wa serikali walikuja wakati fulani kule Jacaranda wakasema kwamba leo wanataka kukutana na nyinyi moja kwa moja. Je, walileta furugu ama mlimaliza vizuri wakaenda vizuri pia pale?
Unajua sisi Jacaranda wale wamechukulia sisi ni watu wa furugu.
Aha.
Unajua Jacaranda ukikuja pale, ukikuja in peace, sisi pia utapata kama tuko in peace.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ukikuja kwa fujo, utapata sisi pia tuko fujo. Inalingana umekuja aje.
Mhm.
Kwa sababu kama ni hiyo kifua, pia sisi tuko na kifua.
Mm. Mhm.
Lakini ukikuja ukae na sisi kwa meza mzuri, hata ukuwe mtu wa UDA, tutakusikiza.
Mhm.
Lakini ukikuja na ile kifua tumekuja, unakuja kujifanya umeleta hiyo peace.
Mhm.
Ni kumbe umekuja kutupima akili. Hayo tukubalingi.
Mhm.
Hiyo utakimbia.
Na je, waziri wa usalama pale, kuna baadhi ya watu nimesikia wakisema kwamba Wajaluo peke yao ndio wako katika upande wa Azimio. Je, katika pale Jacaranda ni Wajaluo peke yake wako ama kuna kabila zote katika taifa la Kenya?
Unaona pale Jacaranda Kuna jamaa anaitwanga Misheki, ule mweupe, ule Mkikuyu.
Mhm.
Ule jamaa ako ndani ya Azimio.
Mhm, yeah.
Nakumbuka wakati ulikuja Jacaranda wewe kama mtu wa media.
Mhm.
Misheki tuliona alikuwa anatembea mguu kutoka Jacaranda hadi inaitwaje?
Yeah.
Kamkunji. Huyo si Mkikuyu?
Ehe. Yeah.
Kuna msichana anaitwa Brenda Kangai, ni Mkikuyu.
Mhm. Yeah.
Anatembea na mguu kutoka Jacaranda hadi Kamkunji.
Hadi Kamkunji. Mhm.
Anaenda maandamano.
Mhm.
Na kuna wengi walio kuna watu wenye walikuwa kwa UDA saa hii waliama wakarudi Azimio kwa sababu walikuwa nafikiria president mwenye, unajua Ruto wakati alikuwa na campaign akienda kwa makanisa, Ruto akipiga magoti akilia, kuna watu walikuwa wanaona Ruto ni mtoto wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa watu wakasema tafadhali tupatie huu mtoto wa Mungu kura kushinda kupatia Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila anaitwa mganga.
Mhm.
Na kumbe wakuja kurealize kumbe wangepatia mganga kushinda kupatia mtoto wa Mungu.
Mhm.
Kwa sababu mtoto wa Mungu amefanya sasa tuko na shida mingi sana.
Mhm.
Unapata mtu mwenye ako na 30 years saa hii anakaa kama mtu mwenye ako na 70 years.
Mhm.
Sababu mtu anatembea akiongea peke yake.
Mhm. Najiongelesha peke yake.
Anajiongelesha kwa sababu anapiga hesabu ya maisha.
Mhm.
Maisha imempigisha kukuta.
Mhm.
Unapata kijana wa 22 years
Mhm.
anajiongelesha peke yake kwa barabara, si kutaka kwake. Kwa sababu ya maisha.
Mhm.
Ndio unapata Ruto ndiye alikuwa na wafuasi wengi wakati wa campaign. Lakini sasa ni kuambia ndugu yangu, Ruto sasa akirudi the ground na kuambia William Ruto mwenye anaweza mpigia kura ni ule mtu mwenye hakuenda shule ama mwenye hajui kusoma jina Ruto.
Mhm. Mhm.
Hey, lakini sasa wakiweka Babu Owino na William Ruto kwa debe, mtu atachagua Babu Owino awache Ruto, William Samoei Ruto.
Mhm. Mhm. Okay, kulingana na kuna baadhi vile vile kuna watu wanasema kwamba Ruto angeachwa kwanza apewe muda kidogo afanye kazi. Je, kama nyinyi wanaazimio mnakubaliana nayo ama mko kinyume nayo? Mnaona huyu mtu akipewa ndio akipewa muda wa miaka 2 jinsi ambavyo wanasema, kwa sababu ukiangalia hivi sasa katika taifa la Kenya ushuru inakusanywa yote, na katika hiyo ushuru ikikusanywa, asilimia 83 inatumika kulipa madeni kulingana na vile ambavyo wanasema. So katika taifa la Kenya tunatumia asilimia 17. Je, kama nyinyi wana Azimio mnaonaje kwamba huyu jamaa akipewa nafasi afanye kazi anaweza ama hawezi?
Ndugu yangu, saa hii kama mimi Evans nikioa bibi, naweza kaa na bibi mwaka kama moja.
Mm. Mhm.
Atunasema unangojea, unakaa mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, atunasema huyu bibi atazaa.
Mhm.
Na kuambia kama Ruto angekuwa anaweza fanyia watu kazi.
Mhm.
Ruto naona venye aliingia, venye alikuwa anasema, alikuwa anapiga kampeni 2022.
Mhm.
Akisema akiingia, akitupa tu Biblia chini pu, unga itarudi 90.
Mhm. Mhm.
Unga ile hiyo nini, ile mkate tunanunua sijui 50, tutanunua sijui 30 bob.
Mhm. Mhm.
Ruto hawezi fanyia wa Kenya kazi.
Mhm.
Ruto kazi yenye ako nayo anaweza fanyia watu wa Kenya kazi.
Mhm.
Ni ile kazi anaweza fanya maana ni kwenda saidi za kama huko Mount Kenya kupatia watu mchele na nyama na waru na cabbage.
Mhm.
Akishawapatia na anasimama kwa gari anasema nimetenga mabilioni, nimeweka hii bilioni fulani ya vijana, mama mboga pale, nimeweka pale ya sijui watoto wa shule, ametenga. Hiyo ndio kitu Ruto anaweza fanyia Wakenya. Lakini kama Wakenya wanangojea Ruto atawafanyia kazi, nakwambia ndugu yangu mtasahau. William Samoei Ruto anajaribu ndiye maisha anajaribu hata maisha itashuka. Maisha bado itazidi kupanda kwa sababu ndugu yangu huwezi danganywa, petrol iko 211 ati unga itakuja kununuliwa 90 bob.
Mhm.
Kwanza ukitaka maisha ishuke, petroli inakuwa chini. Ama nadanganya?
Ni kweli.
Petroli lazima ikuwe chini ndio chakula ishuke. Petroli ikishoot, hakuna siku chakula itashuka. Which means sisi hii miaka 5 tutahangaika hadi tukufe. Ama kama maisha imekushinda, enda ukae karibu na mlango ya mama yako. Na kama wewe una mama yako kama mimi na mimi sina wazazi, itabidi ukufe kifo yako. Kwa sababu William Samoei Ruto imefika mahali anataka kutoa Wakenya wote hii Nairobi. Watu wenye wako na kazi za kama za jua kali, Ruto anataka kuwafukuza hii Nairobi yote.
Mhm.
Warudi makwao.
Mhm.
Hii Nairobi baki tu wenye wako na pesa. Lakini watu sisi kama vijana tuko chini hivi, tunajitafutia maisha. Anatufukuza hii Kenya.
Mhm.
Hii Nairobi. Hii Kenya inataka kubakia matajiri peke yake, wenye wako na magari, wenye wako na mabiashara kubwa kubwa.
Mhm.
Lakini watu wenye tunafanya mijengo, sisi hatuna letu hapa Kenya. Na Ruto atafanyia Wakenya kazi. Hiyo ni kitu nawaambie. Hiyo tu.
Kwa hivyo kuna ile bipartisan yenye inaendelea pale Bomas of Kenya.
Yeah.
Kama nyinyi wana Azimio na wenye ambao mnapinga serikali, je, mna matumaini gani baada ya hayo mazungumzo, huenda maisha itarudi itakuwa sawa ama serikali inaweza legeza kamba kiasi? Je, mko na matumaini gani?
Mimi hii partisan sioni kitu itafanya maisha irudi chini. Kwa sababu hii partisan mimi nikiangalia inazidi tu kutufinya, kwa sababu unaona mtu kama Kalonzo. Kalonzo mimi nimeanza kumsikia kama kwa siasa. Sijui Kalonzo aliingia sijui kwa siasa 1992 na hiyo mwaka ndio nilikuwa nazaliwa. Sasa mimi niko na ndevu, niko mtu mkubwa, najua kitu naweza fanya. Partisan hii ni zile tu pesa za Wakenya, hii ushuru yenye imeshongezwa juu. Hii partisan inakula tu hii pesa ya Wakenya. Hakuna kitu itafanya pale. Kitu inaweza saidia Wakenya. Kitu naweza ambia Wakenya. Nataka niambie Wakenya wote. Kitu inaweza tusaidia Kenya tu ni kitu moja.
Kitu gani?
Sisi wa Kenya tunafaa tushikane mikono. Tusiangalie mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mnandi. Hiyo wakati shida inakupiga, haipigi Mkikuyu, haipigi Mjaluo. Sisi wa Kenya tunafaa tutoke nje. Tufaitie kitu tulikuwa tunataka. Na kitu tulikuwa tunataka mwenye alipita kura. Nataka kama mwenye tunafaitia akupita ama alipita. Kitu tunataka tu maisha ishuke. Kwa sababu gani? Hii maandamano wanatishanga tunaenda Wajaluo na Waluya na kabila zingine zimekaa kwa nyumba zinangoja sisi tuende tuwatafutie. Bwana, hii iwezekani. Raundi tulisema sisi kama watu wa bunge la Jacaranda, kama Wakikuyu na Wakale ziendelea kwenda maandamano, sisi hatutatoka. Kikuyu watangulie kuenda mbele kwa sababu ndio walikuwa naimba wakisema si uchawi, ni maombi. Na sasa hii Wakikuyu ndio wanalia kushinda hata kabila zingine. Kikuyu ndio anateseka kushinda kabila zingine. Unapata Kikuyu anauza shindano, anakuja na kuambia ati Wajaluo wameharibu shindano yangu. Wewe ni shindano inaweza lipa rent. Una mtu anatembea na dawa ya mende, anakuambia ati Jaluo ameharibu biashara yangu. Saa hii Wajaluo tujaenda maandamano na around 1 month na nusu. Biashara gani tumeharibu? Si ndio maisha imepanda? Saa hii tena unasikia wakisema baba itishe maandamano. Hakuna mpale mtakuwa mnatupima akili, sisi tukienda maandamano nyinyi mmekaa na mabibi zenu kwa nyumba na watoto wenu na sisi tunaumia. Kwanza mimi siku ya maandamano niliumia sana. Mkono wangu nilikuwa nimeweka bandage hadi ilipona. Ukiangalia nilikuwa naenda kwa bunge bado mkono nilikuwa nimefunga bandage. Naenda kufaitia at least tunge shuke. Napata mkikuwa na kuambia wakati mlikuwa mmeenda maandamano inawasaidia na nini? Sasa ndio wanataka hiyo maandamano. Sasa tunataka kuambiwa Kenya, kitu tunaweza fanya. Sisi wa Kenya tushikane mikono. Baba Raila Odinga, si ati Baba Raila Odinga anafai lazima aende barabara. Sisi ndio tunafaa tujitokeze, tutoke kwa barabara, tung'oe huyu mwizi kwa uongozi. Kwa sababu tukiendelea hivi huyu jamaa atakuja kutunyanyaza, hata utakosa, hata utawezi nunua inawea. Utakuna vaa ina imeraruka. Ukijaribu kuinua hivi inatoka hadi juu. Kwa sababu huyu jamaa hatuwezi kupata hata pesa ya kununua lollipop. Kila kitu imepanda. Unapata always imepanda. Condom imepanda, kila kitu. Hadi malaya amepandisha kila kitu.
Na nikuulize kwa kifupi tu. Katika hii maandamano watu wamekuwa wakienda maandamano, umesema kwamba kuna wakati ulikuwa umeumia mkono na kuna watu wanaumia pale, na ni nini inaweza fanyika ili watu wasiwe wanapiwa na polisi na watu wasiwe wanaumia wakienda maandamano, waende maandamano yenye ambayo haina vita? Ni nini inaweza fanyika kama wewe mwenye ambaye umekuwa ukienda maandamano pale?
Kwanza ndugu yangu wewe, najua tulikuwa nayo kwa maandamano, tukienda maandamano. Uliona sisi watu wa Azimio tuna fujo. Ukweli wale maskari ndio wanatuanzanga. Unapata sisi tunaimba kwa barabara yetu, tumebeba vitu zetu polepole tukipiga mavuvuzela zetu na mafirimbi. Lakini wale watu unaona ile siku ya Sabasaba, baba wakati alishaongea akasema sasa safari imefanya nini? Imeanza. Tukatoka pale kwa kiwanja. Tukipanda hiyo mlima ikienda nini? Kwa soko ya nini? Ya Gikomba. Wale watu ndio walianza kututupia maji. Wewe nikuulize, sasa mtu anaweza kuja kwa studio yako aanze kuchokoza, utamngojea? Si lazima hata ujidefend.
Yeah.
Sasa hata sisi kitu inafanya tukijidefend ni mawe. Hiyo ndio silaha yetu kwa sababu tuna bunduki. Tungekuwa tunaweza patiwa bunduki, tungekuwa tushaua maskari wote wa hii Kenya. Kwa sababu kwanza mimi ningepatiwa bunduki ningekuwa nimeua kale wengi sana. Hey, wametuua sana, wakali walikuwa wanatuua. Hey, Ningekuwa nimeua wengi sana.
Mhm.
Sababu mimi niko na sera mbaya, ningekuwa nimeua kale wengi sana.
Mhm.
Hey, ndo natuua.
Kwa hivyo Wakale ndio walikuwa wanatumika pale vibaya.
Hey.
Mhm.
Kwanza pale Jacaranda kuna askari mwingine alikuwa mnono hivi mkale.
Mhm.
Alikuwa mimi karibu anishike, lakini bado aliniona.
Mhm.
Akasema huyu akinishika, nikimjaribu kumshika, huyu ataniua. Akaenda akashika kijana mwingine. Sababu mimi nikienda maandamano na kuanga ninajua aidha nikufe ama niumie ama nirudi.
Mhm.
Ama askari niue ama nikipatana na wrong number nimuue.
Mhm.
Hiyo sikubembelezana.
Mhm.
Sababu maandamano pale ukienda usijaiambia bibi naenda maandamano. Na mwenye anajichochanga anaenda maandamano yaendangi. Mwenye anaenda maandamano ajichochangi.
Mhm.
Anasikianga kwa maandamano.
Mhm.
Sasa sisi maandamano tunafanyanga ya amani, lakini wao watu wanatangulia kutumwagia maji. Wewe unaweza mwagiwa maji na mwagiwa tia gas unyamaze. Si lazima upigane.
Mhm.
Kwa sababu saa zingine wamefungia gari ya baba anataka kupita.
Mhm.
Si lazima tufungie njia.
Kwa hivyo askari ndio walianza uchokozi pale.
Ya, sisi askari ndo wanatuanzanga. Hata pale Jacaranda siku nyingine tulikuwa tumekaa tu siku ya Sunday.
Mhm.
Tujaenda maandamano.
Mhm.
Bwana wa jamaa alishuka tu wao wakatupa tear gas. Na siku hiyo mzuri OCS alikuwa pale.
Mhm. Mhm.
Akauliza mnatupia vijana tear gas wamefanya nini?
Mhm.
Lakini siku hiyo mwenye aliwasaidia ni OCS. Alituambia vijana wacheni tadili nao.
Mhm.
Tulikuwa tuliambia huyo OCS tuachie wa jamaa tudili nao. Lakini OCS alituambia wacheni nao.
Mhm.
Walitoka tu wakaanza kutupia na tulikuwa tumekaa tumenyamaza.
Mhm.
Which means polisi wa Ruto ndo anawatuma watu uwe. Na kwa nini anauanga Wajaluo peke yake? Sijaisikia ameua Mkale. Na Wakamba si walienda maandamano. Kwa nini wakuua Mkamba? Unapata Mkamba ameuliwa mmoja, Mkikuyu hajakufa. Yaani Mkikuyu yeye ananunua unga 30 bob na sisi tunanunua 200. Duka kuna ya 30 bob na kuna duka ya 200. Tukienda kununua unga 200 tunanunua sisi wote. Na tukitaka na mimi nataka kuambia Kikuyu, mkitaka kwenda maandamano, anzeni kwenda maandamano, sisi tutawafuata baadaye. Raundi tumechoka kututumia.
Mhm. Mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, nimekuambia kwamba hapa tuko na internal security kutoka upande wa Jacaranda mwenye ambaye tumekuwa naye hapa katika studio zetu. Basi jinsi ambavyo umesikia ameweza kutupa majibu yenye ambayo hatukuwa nayo. Bila shaka basi endelea kutufuata hapa ndani ya AFANICK TV. Wacha akaweze kumalizia, akaweze kusalimia wenzake pale Jacaranda na vile vile nyinyi watazamaji kutoka hapa AFANICK TV. Karibu sana ndugu yangu kwa kumalizia.
Nikimalizia.
Yeah.
Mimi kwanza nikimalizia, kuna marafiki wangu wako pale Chokmat pale Umoja 3. Wameniambia nikikuja studio niwasalamie. Wako pale maboda pale.
Mhm.
Kuna jamaa Mkisii anaitwa Mike.
Mhm.
Amesema nikifika hapa niwasalamie sana, wanatuwatch kila mahali.
Mhm.
Wana kazi yenye tunafanya ni kazi mzuri.
Okay, shukran sana.
Kuna marafiki wangu pia huko Suba huko.
Mhm.
Marafiki zangu. Amesema nikifika hapa niwatambulishe kama Wasuba.
Mhm.
Na kitu nataka kuambia Wakenya. Haya, kuna jamaa mwingine pia nimesahau anaitwa Mike, ako na bucha pale. Nafanya kazi mzuri sana.
Mhm.
Kuna Mkamba mwenye anaitwa Steve, rafiki yangu sana.
Mhm. Mhm.
Jamaa mwenye akinipata pale lazima nitolee majani.
Mhm.
Rafiki yangu sana.
Mhm.
Anatufuatilia. Kitu nataka kuambia Wakenya, vijana wa Kenya. Sisi ndo tutakomboa hii Kenya, si Raila Amolo Odinga.
Mhm.
Raila imefika wakati saa hii Raila Odinga ni kumali tu anataka kuachia mtu mwingine uongozi. Sababu Raila Amolo Odinga ukiangalia umri wake saa hii pia ni mzee amejaribu. Hey, ndio watu wamemuonea, lakini Raila si mtu mbaya. Watu wanakaa na Raila pale kwa meza ndio wanaonea Raila Amolo Odinga. Na mimi kitu nataka kuambia Raila Amolo Odinga popote yako.
Mhm.
Mimi ni kijana wako, ndio maybe unanionaka tu pale kwa media. Mimi nataka kuambia kitu moja. Baba Raila Odinga, round ukienda kufanya deal, usiifanye na mlevi.
Mhm.
Fanya na deal na mtu mwenye ako sober. Unaona kama mimi security ya bunge, mimi nakuanga sober all the time. Sikunywi pombe. Nakuanga all the time niko sober. Sasa nataka kuambia Raila Amolo Odinga, round hii kufanya 2027 kufanya deal, fanya na mtu ako sober mind, si mtu mlevi, si mtu mwenye amekunywa pombe. Baba, ulifanya deal na mtu mlevi ndio kwa sababu hii kura tulinyang'anywa. Baba, hii kitu tulikuwa tunachukua asubuhi mapema, tulikuwa tumenyoosha Ruto. Eh? Sasa mimi nashindwa vile tulishindwa. Ingekuwa na ndugu yako ukweli wenye unalia ndugu yako. Bwana huyu Chebukati tungekuwa tumemalizana naye kitambo, tumemficha na tukule hii kitu.
Mhm.
Sasa alichukua ng'ombe yake akaenda naye.
Mhm.
Sasa mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, this time kama hii kitu imekushinda, mimi nataka unipatie mtu mwenye anaitwa Paul Ongili, Babu Owino.
Mhm.
Babu Owino, unafikiria ile sura, ule jamaa ambaye amesoma karate. Unafikiri unaweza mnyang'anya kura? Bwana ule atakuchapa uppercut.
Mhm.
Na akishachukua Paul Ongili amemweka pale kama kingpin ya Wajaluo.
Mhm.
Alafu Babu Owino yeye ndo atafute running mate wake. Ule mtu alichapa kipara ya Chebukati, ati kipara cha Chebukati ikati.
Ledama Olekina.
Achako Ledama Olekina. Huyu ndiye kwa running mate wa watu wawili na nani ule Simba Arati akuwa hapo. Na kuambia hii kitu Ruto ataenda nyumbani mapema. Na nikitaka kuongelea siasa tu kidogo nikimalizia. Kwanza watu wa Western na Nyanza, viongozi wetu wa Nyanza, msipobadilisha tabia yenu, hata tusimame miaka nenda miaka rudi, hatutaikuwa president. Unajua kitu kinafanya watu wa Central na watu wa kina Ruto wanapata hii kitu ni wale watu wanatoa maziwa. Kuna hicho kitu inaitwa maziwa. Unajua mtu mwenye maziwa, unajua huwezi taka hii laptop na hutaki kutoa, lazima utoe. Hata mrembo ukimtaka lazima ugharamie. Huwezi pata msichana ametengeneza nywele unamtaka. Sasa waheshimiwa wetu wa kutoka Western na Nyanza, wengine super glue wataki kutoa. Wao wanataka kukutumia wakati wa maandamano, wakati wa kampeni. Wakisha kampeni wameingia, hata kumpigia si mashiki. Sasa nataka kuambiwa viongozi wetu, mchukue nini? Mfano wa viongozi kutoka Mount Kenya. Unaona viongozi kutoka Mount Kenya akitaka na ametaka. Ndio kwa sababu unaona Ruto alichukua hii kitu. Ruto sasa alilipa pesa ndio kwa sababu aliingia hii kitu. Ingekuwa sisi tumelipa tungechukua. Sasa nataka viongozi kutoka Nyanza na Western tubadilishe mkondo wetu wa siasa. Ndio usijifanye tu unataka ile kitu, toa ndio upate ile kitu ingine. Hiyo ndio naweza, hiyo message naweza wapatia. Alafu mimi nataka kuambia mbunge wangu Millie Odhiambo, mimi ni kijana wenu. Tafadhali na kuomba, nataka nikutuonane mimi na wewe. Tukae chini kwa meza tuongee kama watu wa nyumbani. Kwa sababu vijana huko Suba wasikiki. Vijana wa Suba wasikiki. Sasa mimi ndo nataka nipate mwenye kunishika mkono wale vijana wa Suba pia wasikike. Kwa sababu pale Mfangano pale natoka ni unajua na Island lazima uende na feri. Wale vijana unapata na watu wamesoma. Unapata kijana amesoma anabaki ile kazi ya kufanya uvuvi. Hiyo ndo kazi anafanya pale. Hakuna mtu wa kumshika mkono. Sasa mimi kama kijana kutoka pale nataka nipate leader mwenye anaweza nishika mkono. That is wale vijana tujue kitu tunazowafanyia. Hizo miaka zinakuja. Kama naweza ingia kwa hii siasa hata mimi. Hata mimi naweza simama.
Okay.
Hey, naomba sasa kiongozi wangu Millie Odhiambo popote yako na hao wengine wenye wananisikia. Wakina TJ Kajwang wanishike mkono kama kijana wao. Mimi nitatembea na wao vijana. At least unajua kwetu huko matoto orphan pia ni wengi. Mimi ni mkinipatia hiki ninataka siku moja nitatengeneza toto orphan pale ya vijana wenye wazazi wao wamekufa, wajiwezi, niwasaidie kama kijana wenu.
Wajiwezi. Yeah.
Ni hayo tu.
Okay.
Hey.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV. Jina langu ni Enoch Atei. Mungu azidi kuwa nani.